And within 6 months, this city will be markedly brighter. We are going to digitize all the 5,000 government services in the next 6 months. Tumekubaliana ya kwamba kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete. Mimi nataka nikueleze hivi. Nimekuja hapa mlimani baada ya miezi 6. Kwamba SHA ita collapse in 6 months. For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. Gentleman from the village here was telling me how in the last 6 months he has made 500,000. Lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million.
Bwana wa Kenya wamegeuka kuwa political analysts bwana. Saa hii wanaita rais wetu Dr. William Samoei Ruto ati anaitwa tena Mr. 6 Months. Mr. 6 Months. Ati anasema ndani ya miezi 6 barabara itakuwa imejengwa. Ndani ya miezi 6 soko itakuwa imeisha. Ndani ya miezi 6 barabara mpaka Gilgil ya Rironi Mau Summit itakuwa imeisha. Ndani ya miezi 6 mtakuwa mmepata laptops. Ndani ya miezi 6. Bwana, msimwite rais wetu bwana ati mnaita yeye ati Mr. 6 Months bwana. Si ni ndani ya miezi 6, si ni ukweli? President akisema ndani ya miezi 6 anafanya hiyo kazi ndani ya hiyo miezi 6. Juu ni long term. Lazima tupeane hopes bwana, lazima tupeane hopes kila kwa kazi ifanyike chap chap. Si kama ile yenye unafanya without timelines. You can't do a job na una timelines bwana, tujue hivyo bwana. That is why unasikia President Dr. William Samoei Ruto anasema ndani ya miezi 6 kwa sababu ako na mpango. Ako na mpango ya kazi. Wacheni ya kuimba tu online tu, oh sijui nini Mr. 6 Months. Yeye President Dr. William Samoei Ruto anafanya kazi zake ndani ya miezi 6. Akisema miezi 6 anamaanisha ni miezi 6. So ngojeni mpango, ngoja mtengenezewe kazi bwana. Kenya inaenda mbele. Tunaelekea Singapore sasa. Singapore direct.
What is the meaning of these 6 months?
Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. You will see another Gikomba. The next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. For the next 6 months, tuko na nyinyi bumper to bumper. That in the next 6 months, we want to have digitized all government services. Within the next 6 months, to have 400 offices in Kenya. Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet.
Mnakumbuka hii maneno? Hii maneno mnakumbuka?
Kufika pale Gilgil. Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. We are going to transform Gikomba in the next 6 months. Yes. You will see another Gikomba.
Na hiyo itakuwa ni program ya miezi 6. Nyie mnanielewa?
To expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases and provide for their conclusion within 6 months.
Na tumekubaliana na huyu Mwiti, in 6 months all the ICT hubs must be ready, kwa sababu mimi nitakuwa na tayari na makompyuta na internet.
We are looking at changing the law so that it is possible to ensure that within 6 months, those charged with corruption must be brought to book.
Tunabadilisha sheria, wale wafisadi wote tunawamalizia ndani ya miezi 6, wawe wamefungwa ama wawe wameenda mahali watataka kwenda.
Kama hizi promise hajatimiza, hizo ni za kitambo, mbona tuamini promises za sahi?
Months.
Haya. Oh.
Mr. 6 months.
Haya.
We kwa thuthuria rĩ, kũronekanire maũndũ mothe eranagĩra na mĩeri 6. Chief wote watapata laptop ama tablet within 6 months. Na sasa nitahakikisha ya kwamba kila ministry itakuwa inapanda miti in the next 6 months.
Miti bilioni 1.
Tutahakikisha gas itakuwa inafika 300 in the next 6 months. Gikomba inatengenezwa ikae kama Singapore in the next 6 months.
Mashini ya chapati.
Mashini ya chapati itafika Kenya Nairobi within 6 months.
Nairobi. Na airport ya Narok.
Tutaitengeneza within 6 months.
Bei ya mafuta
itashuka within 6 months.
Pesa mfukoni
itaingia within 6 months.
Airport ya Kisii
itakuwa imeisha within 6 months. Barabara ya kwenda Gilgil itakuwa ready within 6 months.
Sisi kupata mimba
within 6 months. Leta ingine. Watu wote ambao wanataka kupata twins 6 months.
Singapore Boda boda
Wote watakunywa kerosene 6 months.
Matapeli
Wote tunawakamata 6 months.
Ambao wanakula mali ya walioenda
Tunawakamata wote within 6 months.
Kubunga kameme
Tunaivunga within 6 months.
Nĩ thaa 5:03.
Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KB. Save mbeca thĩinĩ wa KCB Gold Saving Account na no
Kila chief in the next 6 months atakuwa na tablet. For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time.
Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
We are going to transform Gikomba in the next 6 months. Yes. You will see another Gikomba.
Na mimi nitatuma waziri wangu wa mambo ya barabara akuje ashughulike na hiyo maneno. Hiyo maneno ilichelewa kwa sababu sijui maneno gani ilitokea. Sijui mjumbe yenu aliniambia ya kwamba sijui tufanye namna gani.
Hiyo maneno hata ajui ni gani. Hata mjumbe, hata venye aliambiwa na mjumbe wa huko hiyo maneno ajui ni gani, na hata sijui atatuma waziri akuje angalie hiyo maneno aje, kama yeye mwenyewe ajui venye maneno itafanywa, na sijui ni maneno gani hiyo. Huko Kisii uongo ilifika mwisho, ikakwama ikakwama kabisa, akaona hata afadhali aseme ajui, ajui, ajui kabisa. Ile yenye walikuwa wamepanga kudanganyana ime huyu mtu hata msijali.
Huyu by the time tunafika 2027 atakuwa anaokota karatasi huku. Hata tutapeleka yeye prison, tutapeleka yeye Mathare kwanza, aende akaende akakufia huko. Eh? Watu wa tuta, msimchukue mtu wenyu mpeleke nini mochari. Ah, si mochari. Nini? Mahali akaangaliwe ama aende apumzike. Yaani unadanganya watu hadi inafika mahali uongo yenye ulikuwa umepanga inapotea na inakata hadi ile kitu unaongelelea ujui, hata ujui ni nini. Hadi venye umeambiwa hadi hakuna kitu imekwama yote. Nikiwaambia tulichagua mtu yuko sawa, mnakataa, lakini ni hii kuiba, kuua, kufanya nini ndio imemfanya hivi.
The person I feel pity for is a person who will be president after President Ruto.
You are not, you think that Ruto is not going to be president again?
No, after Ruto has gone home.
In 2032?
No, why should he go home in 2032? Or we just want him to continue selling our future? If we are okay with him selling, then I understand. If you are okay with him selling everything, then it's good. But if you are not okay with him selling what we own, then you have to make a different decision.
Sasa Mbona leo wewe uko kadi?
sana. Ai, si mimi niko kadi juu ya mambo mob. Hebu imagine tunauziwa affordable imejengwa kwa shamba ya serikali na pesa yetu. Hebu imagine SHA haifanyi. Ukijaribu kuuliza mbona NHIF ilitolewa, unaabductiwa. Tuko kadi juu ya Ruto amemada maboi wengine, kina Rex, kina Emmanuel Gigstata, kina Shieni wamededi. Ndio kwa maana tuko kadi. Tuko kadi kwa sababu zile vitu zilikuwa zinatupatia do maparastatal zinakuwa privatized. Ndio maana tumeamua jo, ndio Kenya ikuwe mahali safe. Tuko kadi.
Sasa mama, leo mbona wewe uko kadi?
Mi niko kadi juu mabeshte yangu wanakufa daily juu ya mental health illness, siwezi pata kazi. Niko kadi juu kila siku naamka asubuhi, lakini siishi fiti, sikuli na niko njaa. Niko kadi kwa sababu vijana wenzangu hawana kazi. Niko kadi because Ruto must go.
Sasa mbona uko kadi leo?
Ah, kuna wasetu lazima waende home, hawafanyi job huku mbele. Sisi kama students hadi tuko tunasoma, lakini hata hatuna hopes kama tutagraduate tupate kazi ama tutakaa tu. Sasa lazima tuchukue kadi wasetu waende home.
Haya, sawa. Haya.
Ya, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usinibo bo bo bo. Usinibo like ustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na box zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot. Naongeza skari mingi waulize juu sky the limit, ilibidi onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.